Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kama kawaida wakati tunapo ndugu zetu wa Tisona kwa kupitia Zoom yao ambao wako Amerika, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na awaepushie kila la shari. Huwa kabla hatujaanza darasa huwa tuanza kuombeana dua. Kuna wengi watuhusia tuwaombee dua katika darasa kama hili, na sisi wenyewe pia ni kawaida hii kuwaombea wengine na kujiombea sisi, na siku zote ukitaka mazuri kwa haraka waombee wenzako. Kwa hiyo tumuombeeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao. Wenye haja, simu imekaa makosa. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezo atana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoteta na kugombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao waelewane na wasikilizane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe tufe hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa tumefikia sehemu ya ahkamu qismi sadaqati, namna ya kugawanya zaka. Baada ya kuelezea wanaofaa kupewa zaka, sasa tumefika katika kueleza tugawanye vipi hizi zaka. Ndugu zangu, juzi tumezungumzia katika hizi ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ndio nguzo za Kiislamu, ibada nne: swala, swaumu, hija na zaka. Hakuna ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ibada kama hini ukiifanya waombe wa dua na Bwana Mtume swalla sallam ila ibada moja. Nisikilize kwa makini. Nafikiri ikiwa ulikuwa wewe hutoi zaka, insha Allah tutakutarajia utakuwa wapenda kutoa, na ikiwa walikuwa watoa utafurahia zaidi namna unavyotoa zaka. Hakuna ibada inaomfurahisha inaofanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwamba waombee Mungu hawa kama kutoa zaka. Au kwa lugha panufu, hakuna. Wajua ibada ziko mbili, kuna ibada mutaaddin na ibada ghairu ibada mutaaddia na ibada ghairu mutaaddia. Nini maana hii? Maana hii yani, kuna ibada unapozifanya faida inakwenda kwa mwenzako, na kuna ibada ni kasira wenyewe wanaita, unafaidika wewe tu. Unapofunga faida ni yako wewe tu, lakini unapofuturisha mtu faida ni kwako na kwake yeye. Unaposwali faida ni yako wewe tu. Unapo kwenda hija faida ni yako wewe tu, lakini unapotoa zaka ni faida kwako na kwa mwenzako. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo kwamba ibada kama ile itakuwa ni mutaadia, yani itafaidisha mwingine, hii ni ahabu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kama hadithi ilivyokuja wakati Ibn Abbas Hibrul Umma alikuwa ameketi itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuona mwenzake ana dhiki, akamuuliza kwa nini una dhiki? Akasema fulani ananidai na imefika wakati wa mimi kumlipa na sina uwezo. Na yeye yule bwana ajua kwamba Sayyidina Abdullah bin Abbas amekaa itikafu msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Abbas akamwambia, basi wacha mimi nikazungumze naye. Akamwambia, utatoka vipi uende ukazungumze na mtu na hali ya kuwa wewe umekaa itikafu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema, nimemsikia mwenye hili kaburi, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, nimemsikia kwa sikio langu, la an amshia, mimi kwenda fi qadai hajati akhi, katika kukidhi haja, yani kumuondoshea au kumkamilishia au kumrakibishia mwenzangu anaohitaji msaada wangu, khairan li, ni bora kwangu mimi, min an a'takifa, kuliko kukaa itikafu fi masjidi hadha, kwenye msikiti wangu hunu sana mwaka mzima. Baadhi ya riwaya zimekuja kukaa na hali ya kuwa mimi nimefunga mwaka mzima. Ndugu yangu msikilizaji, usiangalie masala ya kuwa ni kukaa itikafu hali ya kuwa amefunga. Panda zaidi, ni nani anayekaa itikafu, ni nani anayefunga? Yaani itikafu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na swaumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haina uzito kama kwenda kumkidhia mwenzako haja, kama kwenda kumsaidia mwenzako. Ikiwa itikafu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na swaumu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe Mtume anaona hii jumla ya kuwa ni katika ibada na ninaifanya ni mimi, lakini haina nguvu kwa Mwenyezi Mungu kama kumkidhia haja Muislamu, kama kumkidhia haja ndugu yangu. Kwa hiyo hapa utaona ibada yoyote inayokuwa ni faida kwa mwenzako ina ujira mkubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ile ibada ambayo kwamba itabaki ni kwako wewe tu. Hata kama hii katika kuiacha labda itakuwa na uzito zaidi. Mathalan, hakuna anaweza kuzungumzia kuwa muachaji swala si mbaya kama mtoto mwenye kutoa zaka. Swala ndiyo kitu muhimu na ndiyo nguzo muhimu zaidi kushinda zote, lakini angalia hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya ya 103 amwambia Mtume, khudh min amwalihim, chukua katika mali yao, sadaqatan, hali ya kuwa ni zaka, tutahiruhum, hii zaka inawasafisha. Tulieleza mwanzo wa darasa faida ya zaka, lengo la zaka, falsafa ya zaka ni kukusafisha wewe na kuwa na pupa na mali yasokufaa, na kuwa na pupa kukusanya mali, na kuwa na pupa kukimbilia ulimwengu, na kuwa na pupa kukimbilia dunia. Kadhalika inakusafisha na ubakhili. Watuzakihim biha, na zinawatakasa kwa hiyo, na uwasafishe kwa hiyo zaka, yani wapate tazkia, wasigombane. Ni qalla, ni nadira, ni uchache kupata anaitoa zaka kisawa sawa anaweza kugombana na mtu kwa ajili ya mali. Ukijiona wewe wagombana kwa ajili ya mali, jiangalie, kuna upungufu fulani, Mungu amekusaliti kwa sababu ya kutotekeleza zaka au kutokuwa na mkono mwepesi katika sadaka. Lakini ikiwa una mkono mwepesi katika sadaka, ukiwa wafurahia wakati wa kutoa zaka, huwi na dhiki, huwi na simanzi. Kuna watu wanatoa zaka lakini wanatoa bishiqqil anfusi, kuona kwamba Ramadhani yaja kuna na zaka, yani baada ya kufurahia alhamdulillah, Ramadhani yaja inshallah na mimi nitapata kutekeleza zaka. Ramadhani yaja inshallah na mimi nitapata kuwasaidia maskini. Ramadhani yaja inshallah na mimi nitaweza kufuturisha watu. Ramadhani yaja inshallah na mimi nitaweza kutumia uwezo wangu wa mali Katika kuwapa furaha wasokuwa na uwezo, lakini anasikitika, na wakati akiitoa anakuwa na hasira, kama kaannama yusaquna ila almaut, kama apelekwa kwenye kifo. Hatoi an tibi nafsin, kwa kufurahia, kwa kupendelea, kwa kuona raha, kwa kuwa kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alonijalia mimi ikawa mkono wangu utakaa juu, wa mwenzangu utakaa chini katika kupokea, mimi utakuwa wa kutoa. Fikiria, Mungu angeweza akakujalia wewe ndo unayehitaji kupewa na yule ndo anayehitaji kutoa. Usimdharau anakuhitajia wewe. Kumbuka, alomfanya yule akuhitaji wewe ndio alokufanya wewe uhitajike na yeye. Aweza Mwenyezi Mungu akakubadilisha akafanya vice versa. Sasa wewe sasa ukawa wahitajia kupewa na ulikuwa una uwezo, Mungu amekujalia akakuneemesha ikawa una uwezo wa kuweza kutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali yao, tena min juz'i fulani tu ni 2.5. 2.5 ni kidogo sana. Sadaqatan ni zaka, tutahiruhum, inawasafisha hiyo zaka, watuzakihim biha, na utawatakasa. Kisha akamwamrisha wasalli alaihim, waombee dua au fasiri waswalie. Sote tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio yote anaswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila yule ambaye kwamba atakuwa atoa, mwenye kutoa, kutoa nasiha, kutoa fikra, kutoa mawazo. Saa ingine kuna vitu ni ghali hata kushinda pesa. Mtu amekuja ataka ushauri, ukaweza ukampa ushauri mzuri, hana shida ya pesa, lakini ana shida fikra yake, mawazo yake yamekorogeka, ukaweza ukampa fikra nzuri, ukaweza ukampa mawazo mazuri, ukatoa kama una uwezo wa nguvu, ukatoa nguvu yako, una uwezo wa ulimi, ukatoa kilima chako, una uwezo wa afia, ukatoa afya yako, kukataza asifikiwe na lile baya, ametishiwa maisha, ukaweza ukampa amani yule mtu. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume wasalli alaihim, waombee Mungu. Kwa nini? Kuna natija gani kuombewa? Inna salataka sakanun lahum, dua yako ni utulivu kwa wao. Ukitaka upate utulivu, hakuna utulivu unaopatikana kama kupitia dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu, hebu fikiria, hebu kuwa na mimi hapa, nipe sikio kweli. Pesa ngapi unaoitoa mpaka tuseme yastahiki kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahi, badala ya kutoa 2.5 ungebakisha 2.5 kwa dua ya Mtume. Leo wewe uko tayari kulipa polisi, kulipa serikali, kulipa walinzi wakupe utulivu upate kulala kwa makini. Kwa nini ulipe wote hao? Wataka utulivu, toa. Utaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waamini kwamba Qur'ani ni ya kweli, waamini maneno ya Mwenyezi Mungu ni kweli, waamini dua ya Mtume ni yenye kujibiwa. Basi Mtume ameambiwa wasalli alaihim, waombee, kwa sababu inna salataka sakanun lahum. Tena wallahu samiun. Angalia Mwenyezi Mungu amemaliza aya kusema wallahu samiun, na Mwenyezi Mungu anaisikia sana dua yako wewe. Alimun, anajua uhakika kwamba dua yako ukimwombea anayetoa atapata utulivu. Kipi kinastahiki? Gharama gani ambayo kwamba twafaa kuiona ni nyingi mukabil ukikompea na dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sidhani kama kuna Muislamu ana imani ya kisawasawa, ana yakini ya kisawasawa, ataweza kuona ugumu kutoa katika kusaidia njia za kheri au kuondosha matatizo akikompea au akilinganisha na dua, kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahkamu qismi sadakati, hukumu za kugawanya zile zaka. Zaka zatakiwa zigawanye vipi? Tumeshawaelezea ni watu gani wafaa kupewa zaka, na napenda kutahadharisha wasotajwa usiwape, usimpe mtu ila akiwa ana sifa kama hizi tuliotaja. Tulitaja katika sifa innama sadaqatu lilfuqarai, tukataja mafakiri na tukaeleza fukara ni mtu aina gani, ana sifa gani.
Walmasakini, maskini ana sifa gani? Walamilina alaiha, anayezifanyia kazi kuzigawanya ikiwa hagawanyi mwenyewe. Walmuallafati qulubuhum, na wale ambao kwamba wana udhaifu katika imani yao, tukaeleza vigawanyo vyao. Wafirriqabi, watumwa wale slave ambao kwamba wameandikiwa, wameshapewa mkataba kwamba mukilipa kitu fulani mutakuwa huru. Walgharimina, wenye madeni, tukazungumza ni deni aina gani inafaa mtu kupewa zaka. Si kila deni mtu akwambia na mimi nina deni. Deni la nini? Sema ana deni la miraa, sijui ana deni la sigara, sijui ana deni la mongokaa, sijui ana deni la pombe, sijui ana deni la loni. Deni ya halali. Tukatoa mfano kama deni kwa ajili ya amejiwa na mgeni hana chochote, akaenda kutukua deni kwa ajili ya kumlisha, deni katika kupatanisha watu, deni ya dharura, sio deni ya haja. Dharura. Dharura siku zote ni kitu ambacho kwamba lao usipokifanya kitaleta midhara. Haja ni kitu ambacho kwamba ukikifanya yapendeza, kama sherehe ya harusi, si dharura. Sijui kuna sherehe, kuna kunyoza, sijui kuna samai, sijui kuna maulidi, sijui kuna nini. Hizi zote si dharura, ni haja mtu afanye. Kuna halua msikitini, kuna limatul arusi, si dharura, ni haja. Hata limatul arusi ametukua deni kwa ajili ya mahari, sawa, mahari ni kidharura katika harusi. Wa fi sabilillahi, wanaojitolea katika kutangaza dini, kuitetea dini, na hawana mshahara, hawalipwi na serikali. Wabni sabili, na yoyote ambaye kwamba yuko ndani ya safari, safari ikamuharibikia na ikawa tuamini kwamba ni kweli na lile analolisafiria la halali, sio mtu anaenda Lamu Culture aseme bwana mimi naenda Lamu Culture lakini kipochi changu kimepotea, nataka kufika Lamu, usimpe. Sijui enda aja Mombasa Culture, sijui enda kuangalia, sijui kuna mwimbaji amekuja. La, ni anayesafiri ligharadhin maalumin, ligharadhin mubahin, kwa lengo ambalo kwamba lafaa kisharia. Hizi sifa saba, manake yule mmoja wa nane wala amilina alaiha, yule hapewi fungu, yule anapewa, analipwa kwa kiasi cha gharama yake ya kufanya kazi, analipwa kama mshahara wa kazi. Hawa kila mmoja anapewa kwa kadri ya sifa yake. Mtu adaiwa kiasi gani tutampa? Adaiwa milioni, tutampa milioni. Hatuwapi sawa sawa, kila mtu twampa kwa haja alokuwa nayo. Sasa namna kuwagawanyia ni lazima, ikiwa itawezekana, zile zaka ziliyoko kuweza. Kuna mambo mawili, wako hawa saba wote tulioelezea, na zaka zinaweza kuwatosha wote, lazima taamimu afradi hadhihi al-asnaf. Ikiwa anayetoa ni imamu, na maksudiwa ya imamu hapa si imamu wa kuswalisha, yani ni yule mtu ambaye kwamba yeye anasimamia mambo ya Waislamu. Zamani alikipewa ni ule kiongozi wa Kiislamu. Ikiwa ni kiongozi wa Kiislamu, lazima huyu kiongozi ajue hali ya Izudini iko vipi kifinancial, anaishi vipi, adaiwa, hadaiwi, hali ya Lukmani iko vipi, hali ya Mu'tasim iko vipi. Anajua kila mtu ana data zake. Sasa huyu itabidi awatafute watumwa nkina nani, Ibnu Sabili nkina nani, wenye madeni nkina nani, maskini ni yupi, fakiri ni yupi. Ama ikiwa anaotoa ni mwenyewe mwenye yale mali, na ikawa wale ambao kwamba wastahiki kupewa ghairu mahsurina, si watu maalumu, yani wako wengi. Mahsurina ni watu tunawajua, maskini ni watatu tu, mafakiri ni 10 tu, wenye deni ni 7 tu. Hapa itabidi awape wote, lakini wako wengi. Kama sasa maskini ni wingi, ingawa kuna wengine ni ile dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama imewapata, la yazalu alabdu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haachi mja huomba omba, na yeye hana haja ya kuomba, ila Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa umaskini. Unajua katika riziki ishike sana hili nitakalo kulizungumza lielewe.
Riziki, sisi husema riziki kila mmoja ana fungu lake, ni kweli, na ndio Mtume swalla sallam akasema haifi nafsi hata tastawfa rizqaha, mpaka ikamilishe ile riziki yake, yani malize ile riziki. Sasa hili riziki yako ukitaka kuijua iko vipi, ni hivi, short and clear. Mwenyezi Mungu ashaielezea kila mmoja riziki yake iko kwa namna anavyojielezea wewe mwenyewe. Ninapokuja mimi nikakuuliza, vipi Lukmani, maisha yako wewe unaishi vipi? Ukisema alhamdulillah, nashukuru, simtoi Mwenyezi Mungu shukurani, alhamdulillah kwa ninachokipata, namshukuru wallahi. Kuna watu watamani kufikia hii level nilikuwa nao mimi. Hiyo ndo riziki yako. Na dalili, sikiliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema wa fis samai rizqukum, riziki yenu iko mbinguni. Wama tuadun fawarabbi samai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa aape na Mwenyezi Mungu, na apa kwa Mola wa mbingu, innahu la haq, hii kwa riziki yenu iko mbinguni ni kweli. Mithla ma annakum tantiqun, namna vile nyinyi mnavyozungumza. Yule anayeshukuru riziki yake ni kadiri ya ile kushukuru, yule anayelalamika riziki yake ni ile ya kulalamika. Ah, tuate bwana, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa mazito, maisha yamekuwa ya tabu, maisha yamekuwa ya kadhaa, maisha yamekuwa kadhaa. Hiyo ndo riziki yako, hiyo ndo riziki yako wewe, wajielezea mwenyewe. Mwenyezi Mungu asema mithla ma annakum, ni vile nyinyi mnavyozungumza ndio riziki zenu. Wewe wazungumzia vipi kuhusu riziki yako, ndivyo ilivyo. Waweza kuwa tajiri, lakini maadamu walalamika, na huwezi ukaneemeka na ile riziki. Na maskini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika ubaya wa ubakhili ni kwamba yeye ndo alokusanya mali, wataka kunufaika ni wengine, na atakaye kwenda kuulizwa yeye. Wewe una pesa lakini walalamikia, huvai vizuri, huli vizuri, huishi vizuri, hukai vizuri. Pesa umezikusanya wewe, watakao kuya kula magoma ni wengine baada yako wewe. Subhanallah. Na atakaye kwenda kuulizwa kiyama ni wewe peke yako. Sasa ikiwa anayetoa zaka ni mwenyewe mwenye zile zaka, na wakawa wale wenye kupewa zaka ghairu mahsurina, hawakudhibitika, au ni mahsurina, ni watu twawajua, lakini waqalla almal, pesa ni kidogo nilonayo, ni watu 10, minna 7,000, fayajibu an la yankusa an thalathatin min kulli sinfi, basi angalau pata maskini watatu, mafukara watatu, wenye madeni watatu, uchache upate watatu watatu. Je, ni lazima tuwape kwa level moja? Mathalan tumepata kuna fukara mmoja, maskini mmoja, mwenye deni mmoja, mtumwa mmoja, sijui ibnu sabili mmoja, fi sabilillahi mmoja. Ni lazima tuwape kwenye, yani tuwalinganishe katika kuwapa? La, ni lazima kulinganisha katika sifa, lakini zikitofautiana sifa la. Mathalan tuna maskini wawili na mafukara wawili. Wale maskini wawili ni lazima tuwape sawa sawa, kama ni alfu alfu wote wawili, lakini naweza kutofautisha baina maskini na fukara. Maskini nikawapa alfu alfu, mafukara nikawapa alfu mbili mbili, sitokuwa nimekosea, kwa sababu fakiri ana shida zaidi kuliko maskini. Kwa hiyo si lazima taswiyatu fi adai zaka baina al-asnafi, ni lazima taswiyatu adai zaka baina, ni lazima wale sifa moja ni wape sawa sawa. Hawa maskini wote lazima ikiwa ni alfu wote alfu alfu, lakini nafaa kutofautisha baina maskini na fakiri, baina wenye deni na mpita njia nafaa. Lakini kuna gari basi zima lote wamekuwa hijacking, wamepokonywa pesa, ndani mule kuna maskini, ndani kuna fukara, lakini wao shida yao sasa si umaskini wala fukara, ni kufika kule wanapokwenda. Wote nitawalipia sawa sawa, wote wenye kwenda kutangaza dini, wenye kwenda kupigania dini, nawapa sawa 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 kama wao. Wenye madeni la, kila mmoja kwa kadri ya deni lake.
Je, tumekuta wengine wako wengine hakuna? Yaani kuna watu wako, kuna na watu hakuna. Tufanye nini sasa? Mathalan mjini kwenu hakuna maskini. Sijui kama kuna nchi hakuna maskini, lakini tukadirie walioko mafukara tu, na zile za maskini tutawarudishia wao, na zile za muallafatul qulubi tutawarudishia wao, na zile za ibnu sabili tutawarudishia wao, na zile za mafukara tutawarudishia wao, na zile za sabilillahi tutawarudishia wao. Hebu twende katika masala mengine. Je, mimi naishi kwenye mji, mji huu hakuna wanaohitajia zaka, au wako wanaohitajia, lakini mji huu wanaotoa zaka ni wingi. Kuna mji mwingine pale hakuna atoa zaka. Nafaa mimi kuzitoa zaka Mombasa kwenda kuzitoa Lamu? Mu'tamad katika madhehebu haikupokewa wakati wa Mtume swalla sallam zaka zikipelekwa sehemu nyingine, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea zaka alisema tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, hutukuliwa kwa wale ambao kwamba ni matajiri wa ile sehemu wakapewa maskini wa ile ile sehemu, kusudi wale maskini ndo wanaona ile mali ya tajiri. Walioko Lamu hawajui matajiri wa Kimombasa kina nani, wao wajua matajiri wa Lamu. Sasa watu wa Lamu wawape wale wale maskini wa Kilamu, na watu wa Mombasa asli ni wape hawa hawa maskini wa Kimombasa. Lakini iko kauli ambayo ina nguvu katika madhhabi yasema kwamba yafaa kuhamisha zaka kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine, haswa kukipatikana haya jamaa yako ambao ni maskini uko mji mwingine, au wahitaji zaidi wako mji ule kuliko hapa. Mathalan, maskini wa Mombasa si maskini wa vijijini. Maskini wa vijijini hali yao ni mbaya zaidi, ni nzito zaidi, ni ngumu zaidi, tutawapelekea wao. Kadhalika wamejawizisha baadhi ya wanazuoni kupeana zaka mtu mmoja, yani sifa moja tu, tuwape maskini tu, tuwape mafukara tu. Bali wanasema wanazuoni ni bora katika zaka muangalie mtu mukimpa mwakani na yeye aweze kutoa. Tukiwapa 200 200, shida itabaki pale pale. Zile 200,000 afadhali tumwangalie ni mtu gani hardworking, maskini yuajisumbua, tumsaidie yeye ili mwakani na yeye apate kuwasaidia wenzake. Hata kama tutampa, mwambie bwana, tumekukopesha hizi, fanya biashara kisha uzirudishe. Akifanya biashara amezirudisha, tumwambia la, tulikupa nzaka, ili mwakani na yeye aweze kutoa. Kwa hiyo twafaa zaka kuwapa maskini tu au mafukara tu, na kadhalika. Kwenye wale mafukara twaweza tukampa mtu mmoja tu, tukiona mi zaka zangu ni 1000, nigawanye 1000 50 50. Yule unaimpa 50 50 hata ajui afanye nini. Fadhali umpe mtu 1000, ngalau futari ile ya siku moja atakuwa amejikimu. Wenye kupewa zaka wana sharti, si yoyote anayefaa kupewa zaka. Sharti ya kwanza, lazima awe ni Muislamu. Haifai kumpa zaka asokuwa Muislamu. Na unapotoa zaka ukampa mtu kwa kujua ni Muislamu, kisha ukawa umejua kwamba kumbe yule si Muislamu, una mawili, lazima usitoe tena zile zaka hazijatoka, na una ruksa kwenda kumwambia yule bwana, mimi nilikupa ni zaka, kwa hiyo naomba unirudishie. Kama wakati wa kumpa ulimwambia ni zaka, ni lazima zirudishe. Kama hukumwambia, ana khiari kukuregeshea na kutokuregeshea. Asokuwa Muislamu hafai kupewa zaka, ila Ikiwa yeye ndio atakayekuwa hodari kujua, mathalan twaishi na mtu si Muislamu, lakini huyu mtu ameingiliana sana na society, aijua jamii vizuri kushinda sisi Waislamu. Sasa mimi nikamkodisha yeye kwenda kugawanya hizi zaka, yafaa? Hata kama si Muislamu nitampa fungu lake la kwenda kugawanya ile. Hapewi kama zaka, apewa kama mshahara katika kuifanyia ile kazi. Na hapa ndio utaona kwamba hatukukatazwa sisi kuwaandika wafanyikazi wasokuwa Waislamu. Dini yetu haijakataza. Ya pili, alhurriyatul kamila, ni lazima yule anayepewa zaka awe ni muungwana kamili. Hata mubaadh hapewi nusu. Mathalan, mimi na Lukumani twashirikiana, kuna mtumwa fulani, mimi tumemwona mtumwa anauzwa 100,000, mimi nikatoa 50,000, yule akatoa 50,000. Tumekuwa mimi na yeye, huyu mtumwa siku moja atakuja nitumikia mimi, siku moja atakwenda kumtumikia yeye. Na ikiwa mwanamke mimi sifai kulala naye wala yeye hafai kulala naye, lakini hafai kuja kumtumikia na yeye hafai kumtumikia. Sasa mimi nikaona nikasema mimi nimekusamehe ile nusu yangu, mimi nimekusamehe huru lillah. Sasa yule mtumwa atabaki sasa siku moja yuko huru, siku moja ni mtumwa kwa Lukumani. Huyu pia hafai kupewa zaka kwa sababu uungwana wake si full version. Mtumwa hupewa zaka ikiwa ni mukatab. Mukatab ni mimi na Lukumani tuna mtumwa, tukamwambia bose, mimi nilikununua 50,000, ukiniregeshea 50 zangu utakuwa muungwana. Na Lukumani akamwambia na mimi pia ukiniletea 50 nitakuwa tahuru. Pale yule tutampa, hatumpi kwa kumpa yeye, twampa enda akampelekee mabosi wake ili apate kuwa muungwana. Alla yakuna ghaniyan, tajiri. La yudfa'u zakatun lighaniyin, tajiri hapewi zaka. Kwa nini hapewi zaka tajiri? Kwa ule utajiri wake. Lakini twaweza kumpa tajiri zaka katika yale masala tuliyoyaelezea. Masala gani? Tukasema tajiri amekwenda patanisha watu, akatukua gharama, akagharimika. Mathalan, ndugu wamegombana, kisa huyu adai bwana, kulikuwa kuna pesa zangu, huyu adai nimekulipa, huyu adai hajanilipa, huyu adai nimelipa. Ule tajiri kuangalia hawa, itafikia hadi wakate undugu badala ya kukata ugomvi. Akamwambia basi mimi wacha nikae na huyu nimwambie afikirie sana. Akakaa na yule ambaye adai wao, akamwambia sikiliza, mimi nitakupa, mwambie haya basi ndugu yangu, hizi pesa zako tusigombane bure. Sasa lakini ule tajiri ikiwa alikwenda kukopesha zile pesa kwa mtu, bwana ile nikopeshe kwa ajili ya kutuliza zile vita, wakati kuna zaka zatolewa, astahiki na yeye kupewa. Au sehemu kunahitajika msikiti, sehemu kunahitajika msikiti na ni dharura kupatikana ule msikiti, tajiri akakopesha ili kwenda kuujenga ule msikiti, basi atalipwa lile deni juu la kuwa yeye ni tajiri, kwa sababu yeye hataki kujitolea katika pesa zake. An la yakuna makfiyun bilmuani. Na hii ndo nataka tuisikilize vizuri. Utasikia watu wengi wakikwambia mwanamke akiolewa hapewi zaka. Hii kauli si sawa. Hapewi zaka yoyote. Makfiyun bilmuani, alodhaminiwa gharama yake ya chakula na kukaa, yoyote aloka. Hata wewe ni maskini, lakini mtu akakwambia bwana, pesa yako ya kula, Pesa yako ya kulala, pesa yako ya kuvaa, pesa yako ya medical ni juu yangu, wewe hufai kupewa zaka. Sasa mke tumuangalie, kwani kila aliolewa hana mahitaji? Kila aliolewa hana mahitaji? La, kuna wengine wameolewa na hawakifiwi mahitaji, yaani ule mume hajui kumnyoshea mkono ule mke mpaka aende mbio yeye atafute, na pengine ule mke na yeye ana wazazi wake yuwaangalia, ana ndugu zake yuwatazama. Sasa haimaanishi haifai kumpa zaka aliyoolewa, ila tu wewe mwanamume usitukue zaka kwenda kwa wake za watu ukaleta fitna. Mpe mkeo awapelekee, mpe mkeo, sio mwende mke wa mtu, nana hujambo mzima, hashika hii fungu la Allah, utaleta fitna, utakuja pigwa mapanga. Mpe mkeo azifikishe, mpe ukhti yako azifikishe, mpe mamako azifikishe. Kwa hiyo mke aliolewa haimaanishi kwamba hafai kupewa zaka. Tutauliza hali yake, hal hiya maisuratul hal, hal hiya mukfa bilmuan, ametoshelezwa gharama, hahitaji ndugu, wazazi. Ikiwa wazazi wametoshelezwa hawapewi zaka. Ikiwa ndugu wametoshelezwa gharama hawapewi zaka. Alla yakuna hashimiyan wala muttalibiyan, asiwe katika Bani Hashim. Banu Hashim ni Al Abbas na Al Ali na Al Aqil na Jaafar na watoto wa Al Harith bin Abdul Muttalib. Hawa huitwa, asema Banu Hashim wala Banu Muttalib, asiwe katika hao. Sisi huku huita sana mara nyingi masharifu Hashimian, yani ni katika Bani Hashim, Al Abbas, Al Ali na Aqil na Al Jaafar. Hawa ni Ali na Aqil na Jaafar bin Abi Talib hawa na Harith bin Abdul Muttalib. Hawa hawapewi wala mutalibiyan. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, inna hadhihi sadaqat awsakhu nnas, zaka ni uchafu wa watu. Wa innahu la tasihu la tahillu li Muhammadin, si halali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala li ali Muhammad, wala jamaa zake. Na katika hadithi nyingine ikaja, wara inna lakum fi khumsil khumusi ma yughnikum. Zamani yale mali yanayopatikana katika ghanima kuna khumsil khumus, ile khumsi yani mwanzo tutagawanya yale mali mara tano, kisha lile fungu la tano tulipige tena times 5 divide by 5, tugawanye tena mara tano, ile tano ya tano ya tano ndo tuwape hawa ahli beiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wakasema yafaa kuwapa zaka hawa ikiwa hawana ile khumus, yani masharifu. Lakini uzuri sharifu asipokee na yeye, upo uuze usharifu wako kwa 200 kwa 2000 ya nini? Na kwa nini? Mimi hufurahi nikimsikia mtu ana fungu la zaka la watu wa kawaida, alafu ana fungu la atoa si zaka, ni sadaka kwa ahli beiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Itapungua nini? Itakupungukia nini? Bali utazidishiwa, bali utabarikiwa, bali utamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe huna kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kwa kuwapa familia yake zaka. Masala ya kuwa wako hawako, husiwe na haja kupingana. Manake siku hizi mtu ukisha kusema kitu tu atakuja mtu akomenti kwanza, hao masharifu hakuna kamwe, mbona wewe uko? Yaani wewe kwa Mungu ndo bora zaidi? Wewe ilo kabila lako ndo bora kuliko kabila la Mtume? Ilikuwa hiyo Mwenyezi Mungu akalijalia kabila lako liweko, kabila la Mtume siweze kuwa liko. Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna shani'aka, ule anayekutukia wewe, huwa al-abtar, huo ndo mwenye kukatika kizazi. Sasa kizazi cha Mtume alokuambia kimekatika kwa wapi? Na hadithi ziko nyingi za kuonesha kizazi cha Mtume kitaendelea.
Kwa hiyo ndugu yangu, taratibu, usiwe mkali wa kujikomenti, kutoa comment tu kwamba hao kizazi cha mtume hata hakuna tena. Yaani kizazi cha kina Abu Jahali kiweko, cha mtume ndo kisiweko. Ya akhi, wewe una chuki sana na mtume. Sasa aya ya Mwenyezi Mungu iliyotuelezea qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, mimi siwaombi lolote ila mapenzi tu kwa jamaa zangu. Sasa tuwapende jamaa za mtume. Wewe tutaamrishwa vipi tuwapende na ikiwa hawako? Ikiwa hawako hao jamaa za mtume, Qur'ani itatuamrisha vipi tuwapende? Huoni haya, huoni aibu? Wewe useme wewe kabila lako liko, kabila la mtume ndo limemalizika. Jipange kumalizika kwa haraka. Yoyote yule ambaye kwamba yeye aamua kwamba kabila la mtume hakuna, kizazi cha mtume hakuna, ajipange kumalizika kwa haraka hoyo mtu kama hoyo. Kadhalika hatufai kuwapa mahjuran alayhi, yani wale ambao kwamba haifai tasarufi yao. Mwandazimu usimpe zaka mwandazimu, mtoto mdogo. Na ndio hapa utaona yatima hakuna, hapewi zaka kama yatima hakuna, kwa sababu mtoto mdogo hapewi. Abnormal hawa, kuna maabnormal, kuna sijui mataira, hawapewi zaka. Naam, waweza kumpa amsimamiao yatima, lakini sio kwa umewapa kwa ajili za mayatima. Asimamiao yatima hali yake ngumu, yeye tumpe, lakini hatufai katika zaka kutoa fungu la yatima. Tutahadhari asije mtu akakulainikia akakwambia basi tupe na sisi fungu la zaka, au tukatoa michango ya zaka kwenye michango ya mayatima, zitakula kwako, deni unalo, bado haki ya Mungu iko shingoni mwako. Toa fungu la mayatima katika mfuko wako, si katika mfuko wa zaka. Kwa hiyo yatima hapewi, mwandazimu hapewi, abnormal wale hawapewi. Kadhalika kuna na sadaka ya sunna. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Innal musaddiqina wal musaddiqati, wale wenye kutoa sadaka wa kiume na wenye kutoa sadaka wa kike, wa aqradullaha qardan hasana, wakamkopesha Mungu. Mungu hela mtu hukopesha chake? Mtu hukopesha chake? Waweza kumwambia mtu nikopesha zile pesa zangu? Ha. Chako ni chako, huwezi kujikopesha. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kama hichi haya mali ni yetu, hela nikopesha na mimi. Wa aqradullaha qardan hasana. Qardan hasana ni kardhi ambayo kwamba haina riba ndani yake. Yudha'af lahum, Mungu atawaongezea katika kile wanachokitoa. Walahum ajrun karim, wana malipo yaliokuwa matukufu sana. Yahi, hutaki malipo yaliokuwa matukufu? Al-Karim asema watapewa malipo matukufu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akasema kullu mri'in, kila mtu fi dhilli sadaqatihi, atakaa na kivuli cha sadaka. Zile sadaka ulikuwa ukizitoa wewe, yani umbrella yako ni kwa kadri ya sadaka ulikuwa ukitoa. Ukitoa sadaka kidogo utapata kile kijimwamvuli kidogo. Kuna siku hizi una mwamvuli mpaka kuvaa size ya kichwani tu, na mwamvuli strong kwa kadri ya sadaka. Hata yufsala baina nasi, mpaka watu wahukumiwe pale katika arasati alqiyama, katika vile viwanja vya kiyama, kila mmoja atapewa kwa kadri ya sadaka anayoitoa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema innal abda, hakika mja, la yatasaddaqu bilkisrati, atatoa kipande cha mkate tu, tarbu chakuwa kile, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, hatta takuna mithla jabali Uhudin, mpaka iwe kubwa mfano wa jabali la Uhudi. Na wewe ulitoa kitu kidogo tu. Usidharau kutoa hata shilingi sadaka, kwa sababu kule kutotoa ile shilingi ni kubaya kuliko kuitoa. Na Mtume swalla sallam akatwambia inna sadaqata la tudfi'u ghadhaba rabbi, sadaka huzima hasira za Mwenyezi Mungu.
Kama Mungu amekukasirikia ukitoa sadaka, basi hana tena hasira. Angalia, kwani Mwenyezi Mungu yamfaidisha nini? Lakini apenda tusaidiane, apenda tupeane, apenda tuondosheane dhiki. Na sadaka yaweza kuwa ni lazima. Hii sadaka haiwi ni zaka. Kama kumpa chakula ambaye kwamba mtu amesongeka, hana uwezo wa kula, atakufa, na wewe chakula kimekuzidi kwa kadiri unachokihitajia, kiko cha zaidi, na umepata mtu ahitaji, basi mpe. Na huenda ikawa ni sunna, ni kaida kwamba sadaka ni sunna, na huenda ikawa ni karaha kutoa sadaka kama kutoa sadaka kwa kitu kibaya. Na mimi husema siku zote katika mambo ambayo kwamba siku hizi yasikitisha ni kumpa maskini nguo zilochoka na ukampa tajiri nguo mpya, mpaka tajiri ajiuliza niifanye nini? Ni kumpa maskini chakula kilobakia na ukamwalika tajiri chakula sio kitamani, kwambia bwana, nimekwenda tu kumuitikia, lakini hata sina ndaa. Hii ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu hakupendelei kheri. Mungu akikupendelea kheri hukufanya ukaenda ukatoa sadaka mahala patakikanapo. Sadaka ni haramu kumpa mtu ambaye kwamba itakuwa ni sababu ya kumsaidia kwa maasi. Wajua huyo atakwenda kununua marungi, atakwenda kununua bangi, atakwenda kununua mongoka. Simpe, usimpe. Atakwenda kununua kitu ambacho hakifai, atakwenda kuzini, usimpe. Njia nzuri katika kutoa sadaka ni kutoa kwa siri, na usijikumbushe kwamba nilimsaidia fulani, sahau. Waswahili kwambia tenda wema wende zako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mpaka mkono wa kushoto usijue wewe kulia yani umetoa kitu gani. Na ndio zamani watu walikitoa sadaka kwa usiku usiku, wasijulikane nani aloleta sadaka kama hii. Na siku hizi alhamdulillah waweza kumwambia mtu bwana, hela hizi pesa tia kwenye M-Pesa yako na ya kutuma mtumie fulani. Akikuuliza mwambie tu nimepewa na mtu simjui nani, amenipa tu nikutumie basi. Lakini mtu atakutumia M-Pesa kisha akupigie, halo, umepata? Ha, mimi nimekutumia. Nani? Ah, Sheikh Izudin, hunijui mimi? Natoa ni mfano tu, hakuna fanyao hivyo. Ni wewe bwana, mimi fulani, mimi Lukmani bwana. Wewe umetoa kwa siri, atana nayo. Wewe umeshajua kwamba imekuwa sent kwa jina lake, imeshakuja jina lake, khalas, imemfikia basi, nyama kimya. Ama ikiwa ni kuwashajiisha wenzako kwamba hawa mimi nikitoa na wao watatoa, ukatoa kwa lengo la kuwashajiisha wengine na wao watoe, hapo utapata thawabu, hapo yafaa kudhihirisha ile sadaka. Na sadaka uzuri ni kumpa jamaa yako. Kila mtu akiwa karibu na wewe, familia yako ni bora zaidi kuliko mpa mtu mbali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema as-sadaqatu ala almiskini sadaqa, sadaka kumpa maskini ni sadaka. Wa hiya ala dhi qarabatin, na hiyo sadaka kumpa jamaa yako thnatani, na thawabu mbili, sadaqatan, thawabu za sadaka, wasila, na thawabu ya kuunga kizazi. Leo kuna watu wasaidia watu hawahusu bei wala tee, na kuna famili zao za dhalilika, kuna famili zao za nyanyasika, kuna famili zao za lala na njaa, kuna famili zao zina matatizo kadhaa wa kadhaa, na yeye ana uwezo uwasaidia hawa, wasaidia hawa, pangine tena kuna watu husagishana watu, na sallallahu salama wa afya, na hawawalishi familia yao chakula. Kadhalika ni bora sadaka kumpa jirani, kiwa si jamaa umpe jirani. Adui yako pia ni bora umpe sadaka, kuvunda ule uadui. Watu wa kheri wenye kuadhini. Wallahi ndugu zangu, mimi nasema kama kuna mtu ataka kutoa sadaka awatafute wanaoadhini misikitini, manake hawana mshahara, wana tabaruku. Walimu wa madrasa, walimu wa chuo, yani walimu wa madrasa, walimu wa chuo, maimamu wallahi hupewa mishahara kidogo sana na wenye kuhitajia.
Kadhalika ni uzuri katika sadaka utafute nyakati bora kama Ijumaa, Ramadhani, hasa kumi la mwisho. Lakini baadhi ya wanazuoni wasema mwenye kutoa sadaka kabla ya Ramadhani ni bora kuliko mwenye kutoa sadaka ndani ya Ramadhani. Kivipi? Kwa sababu ukitoa sadaka kabla ya Ramadhani unamfanya mtu aitamani ile Ramadhani. Kuna watu wana Ramadhani na gharama, ikikurubia ikiingia Shabani wa hamu yao, haya Ramadhani yao, sina tende, sina futari, sina nini. Sasa wewe ukimpa kuanzia sasa ukamwambia hizi za Ramadhani bwana, hii stock yako ya Ramadhani, takuwa saa zote ya Rabbi, lini Ramadhani? Allahumma barik lana fi Shaaban wa balighna Ramadhan. Kila zote uomba Mungu Ramadhani ifike. Kwa nini? Kila kitu anacho. Ashura, Dhulhijja na miezi hii mitakatifu, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Ni uzuri kutoa sadaka, kukithirisha kutoa sadaka. Na kutoa sadaka sehemu takatifu, Makka, Madina, Baitul Muqaddas, ndani ya misikiti, ndani ya madrasa kusomeshwa kwa Qur'ani. Na kutoa sadaka kwa anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au unachokipenda wewe. Na kutosikia dhiki kutoa sadaka kwamba ni kichache, atoa sadaka na iwe antibi nafsin wa bishrin, kwa kufurahia na wasikia raha kwa kufanya jambo kama kile. Na usimwambie mtu mimi nakupa niombee Mungu, itakuwa si sadaka, itakuwa malipo ya ile dua. Wewe mpe tu, lakini mwambie bwana, nimekutumia chochote ustadhi, nitilie na mimi dua, ujue kwamba ile si haiwi chochote. Sasa malipo ya ile dua atakayokutilia. Na wengine wasipokuwa na akili atakutumia shilingi 50 kisha kwambia usinisahau katika dua zako za usiku. Yaani mtu ainuke usiku akuombee kwa shilingi 50, si akuombee bure tu apate thawabu? Si uzuri kutoa sadaka kwa kitu ambacho kwamba wewe mwenyewe hukipendi. Nguo imekuchokea, imechoka, itowe tu, usinunulie tena sadaka. Au chakula kimekushinda, au huwezi kula chakula, huwezi kula bario wewe, toa tu, lakini si sadaka, si uzuri. Na si uzuri kutukua sadaka kwa mtu ambaye kwamba mali yake ana walakini walakini, lakini si haramu. Mtu mathalan ana petrol station, ana na danguro, yani ana na guest ya short time, akikupa sadaka si uzuri kupokea, lakini si haramu kupokea, waweza ukapokea. Kadhalika kupokea sadaka kwa ule ule mtu ambaye kwamba wewe umempa sadaka na yeye akupe au ununue kwake yeye, si uzuri. Na ni haramu kutoa sadaka kwa kitu wewe wakihitajia. Ni haramu kutoa sadaka kwa kitu wewe wakihitajia, ima chakula na wewe familia yako, au vazi utalihitajia wewe mwenyewe, au wadaiwa. Usitoe sadaka mwanzo, nenda kalipe ile deni. Na si uzuri almannu bisadaqati, na hii hupoteza ujra. Wewe juzi juzi mimi nimekusaidia ngapi? Wewe juzi juzi nimekununulia nini mimi? Wewe juzi juzi nimekulipia nyumba mimi? Wewe juzi juzi nimekufanyia hivi. Wewe si uzuri hili. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Hunu ni mlango tumemaliza insha Allahu taala. Baada ya zaka ni saumu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.